حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضوئها وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nimesimamishwa mbele yenu tena mbele ya wazee wangu, mbele ya mudiri wetu, mbele ya mzee wetu Ahmad. Ni haki kusimamishwa mbele yao, lakini si haki kabisa kusimamishwa mbele yao. Ni haki kusimama mbele yao kwa sababu lengo lao ni kutaka kutujua na kutuona katika malezi waliotupa tumefikia wapi, twaweza kuyafanya ya kwao wakiwa hawapo, wakiwa wapo. Lakini haki ni wao kufanya kwa sababu bado wapo. Inshallah Mwenyezi Mungu awape umri mrefu katika kutulea sisi katika haya, na isionekane kupewa sisi kusema twajua sana, hatuna chochote katika kujua, ila wao ni dhana zao njema kwetu, kwa radhi zao, kwa baraka zao. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe ndimi za kuweza kuyasema haya angalau kwa uchache. Dakika ni 10 mpaka 5, hazitofika 10 inshallah taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard fa'abayna an yahmilnaha ashfaqna fiha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Al-aya. Na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo tutamalizia kwa kifupi sana, Mtume Muhammad anasema addi al-amana ila man i'tamana wala takhun man khana. Sadaqa Rasul Karim. Mtume Muhammad alipoletwa katika ulimwengu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alifanyiwa maandalizi katika kila kipengele, kutokea mazazi yake, kutokea mimba yake kupelekwa kutungwa, kulikuwa na maandalizi ya mzee Abdullahi, kupelekwa na baba yake mwenyewe mzee Abdul Muttalib, kupelekwa kwa mwana Amina kuozeshwa. Abdullahi alichukuliwa mkono kwa mkono mpaka kwa yule mke, hakuachiwa tu, na mpaka kuozeshwa wazee walishamuona mke wa kumuozesha mtoto wao, akaozeshwa. Njiani Abdullahi alipata mtihani wa kuwa kuna mwanamke akimtaka kimapenzi. Alikataa Abdullahi kwa sababu alikuwa na mzee wake, kumwambia yule binti, mimi siwezi kumkimbia mzee wangu, wakati nikienda naenda naye, kwa hiyo leo wanihitaji na wakati niko na mzee wangu. Kijana yule alionyesha heshima kwa mzee wake, akaenda safari ile. Kumbe kule anakoenda anaenda kuozeshwa. Mwanamke yule aliyemtaka Abdullahi alimwangalia katika sura yake Abdullahi, akaona nuru ya Mtume Muhammad, akataka afanye naye jimai, inawezekana akapata yeye ujauzito, akamzaa Mtume Muhammad. Abdullahi alikataa, akaenda akaozeshwa mwana Amina, akawekwa kule fungate siku 7. Ajabu la asali, eh? Zilipoisha ajabu la asali, Abdullahi aliondoka mwenyewe kule alikwenda oa, kurudi kwa baba yake Makkah Mukarrama. Alipofika njiani akaingia nyumbani kwa yule mwanamke. Juzi ulikuwa ukinisumbua niko na mzee, leo wasemaje? Kumwambia leo sikutaki, nenda zako. Juzi nilikuona katika sura yako yuko Mtume Muhammad, leo nuru ile umeiacha huko ulikoenda, sikutaki, ondoka.
Haya yalikuwa ni maandalizi ya Bwana Mtume Muhammad kutokea anaozeshwa mpaka anazaliwa mpaka anapewa utume. Baada ya kuozeshwa Mtume Muhammad, baada ya kuozeshwa Mzee Abdullahi, mimba yake ilitunga katika maajabu ambacho akikupatikana Maka kilipatikana wakati wa Mtume Muhammad kutokea mimba, ambayo lilikuwa gumu, lilikuwa rahisi wakati wa mimba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka anazaliwa mpaka anaitwa Muhammad. Ni historia ndefu, lakini hii yathibitisha Bwana Mtume Muhammad alikuwa na maandalizi kutokea mdogo. Ameshakuwa ni Muhammad bin Abdullah mpaka anapewa utume, kulikuwa na maandalizi mingi. Angalia Qur'an iliposhuka, angalia Mtume Muhammad alikuwa akikaa katika pango akiabudu peke yake, akijiwa na Musa, akijibisha, akikimbia, akipewa starahi na mke wake, mpaka anakuwa mtu madhubuti. Alikuwa na maandalizi kuiendea risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Maandalizi yote haya kutokea mimba ilikuwa akiandaliwa aweze kuipokea risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo risala hiyo itafika kwetu sisi ikiwa salama salmini. Mtume Muhammad amekabidhiwa utume, ameendesha risala yake kwa muda wa miaka 22, anahama Maka, anaenda Madina, anakufa, amemaliza. Katika Hijjatul Wadai amesimama mbele ya masahaba akiwauliza, hal ballaghtani, leo nithibitishieni, je, ambacho nimekuja nacho nimewafikishieni? Masahaba wakasema bala, umefikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda mchache amemuondoa Mtume Muhammad katika ulimwengu, ulimwengu ukawa na huzuni. Kwa muda wa miaka 22 dunia imeenea Uislamu. Kumswalia Mtume Muhammad. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Aliandaliwa Mtume Muhammad apewe amana kubwa ya Uislamu. Aya hii ina maelezo mengi sana, nimepewa dakika chache na mzee wangu. Amana inakusudiwa hapa, wapo waliosema ni Uislamu. Amana inakusudiwa hapa, wapo waliosema ni ilmu. Amana iliyokusudiwa hapa, wapo waliosema ni akili. Wapo waliosema ni umbile zuri ulilopewa na Mwenyezi Mungu ni amana. Wapo waliosema ni heshima na hadhi aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad aliandaliwa mwenzetu akapewa amana, akaifikisha salama salimini, akauaga ulimwengu. Sisi wafuasi wa Mtume Muhammad ambao inawezekana hatuna maandalizi, wazazi wetu walikutana porini, mimba ikatunga, watoto wakasoma kwa bahati mbaya, mtoto yuko chuoni kutoka fasulu awali mpaka fasulu thamini hakuna wa kumwangalia, lakini huyo atarajiwa amana hii ya dini ajichukua ifanye kwa watu. Watoto wanasoma kwa bahati mbaya, walimu ndio wasiojulikana thamani yao ni nini. Amana hii ambayo Mtume Muhammad aliaminiwa akaletewa kwa maandalizi hayo imefika, na sisi haki yake ni kuichukua wafuasi wa Mtume Muhammad kwa dharubu zote kama alivyokuwa Mtume Muhammad. Lakini je, tumeifikirisha amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alifanya na Mtume Muhammad? Kama ni ilmu tulioletewa, tufanye amana na ilmu. Mpaka leo tuwaona wazee wetu hawa wazee watu wazima, lakini wapo katika mambo haya tena hawachoki wala hawaudhiki wala hawakeri, na haya mambo wataka kila siku yawepo. Wameachiwa amana na mzee wao Sheikh Shaban, leo wapo katika amana hii wala hawachoki. Sisi ambao ni wajukuu wao katika ilmu, mbona twachoka ndani ya amana hii? Mtu akiwa tu kafika thanawi hata kuimba sabai tena hawezi. Lakini leo mudiri huyu ambaye hatujui level yake ya ilmu ni makamu gani, aimba mpaka leo, wala hachoki wala haoni haya wala hajioni kama ni mzee Majabu huyu katulea sisi wadogo mpaka tumekuwa tuimba naye, hachoki wala hafikiri. Sisi ambao hii amana waliopewa wazee hawa, hakika yao kutuachia sisi watoto wao, tuko kweli tayari kuichukua amana hii? Na kama tuko tayari kwa kiwango gani? Mbona hatufanani na kupewa amana hiyo? Wao tuna hakika watafikisha amana. Adil amana ila man itamana wala takhudh man khana. Hawana khiana ya sampuli Yoyote katika mambo yao, katika elimu, katika dini, katika mazungumzo. Maal asafi shadid, sisi wafuasi wao na watoto wao tuko kweli kuichukua amana hii kwao. Mwenyezi Mungu atuwafikie, na kama hatujafanana, huu ni wakati wa kujifananiza ili tuweze kuchukua hayo waliokuwa nayo wakiwa salama salimini. Na kama hatuko hivyo, tutakosa na tutaulizwa kwa nini hatukupata. Wao wamekabidhiwa na Sheikh Shaabani, tuamini wataenda kumwambia mzee wao tumefikisha ambacho umetuachia, na si wao na wenzi wao. Sisi ambao tumeandaliwa hatuko tayari katika haya. Kwa hiyo ndugu zangu, nimepewa muda mchache, nilikuwa nataka niseme sana, lakini naona uoga mbele ya wazee, lakini niwaambie kwamba wakati huu ni wakati wa kujifunza, sio wakati wa maneno. Ni wakati wa kuchukua kwa wazee, sio wakati wa majibizano, sio wakati wa kulipuka lipuka, sio wakati kila mmoja kufanya ya kwake. Fatashabahu in lam takunu mithlahu inna tashabuha bilkirami. Sisi kiigizo chetu ni wazee hawa, tuwaona mpaka na umri wa mkubwa wakiumia na mambo haya. Kaifa sisi tutaumia na mambo haya? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.